Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada Shangwe. Leo nina nyumba hii hapa nzuri sana. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, sebule, choo, jiko, dining. Na hii nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 300. Dokumenti ni mauziano ya serikali ya mtaa. Kiwanja kimekaa mtaa mzuri kabisa, mtaa wa Kishua, umeona eh? Mtaa wa kibabe sana. Kiwanja kiko sehemu nzuri, umeme huu hapa umepita juu ya nyumba, huhitaji nguzo mteja wangu. Nguzo hii hapa iko pembeni ya kiwanja, maana kiwanja kinaishia hapo. Umeona kiwanja hapa nje kuna parking kama ya gari mbili hivi, kwa hiyo unaweza ukapaki gari mbili hapa. Hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 50. Maongezi kidogo yapo, maongezi kidogo sana yapo. Nyumba imejengwa vizuri kama unavyoona, juu kuna mkanda, chini kuna mkanda. Tunazingatia. Umeona eh? Nyumba iko vizuri kabisa, sebule kubwa. As. Hiki ni chumba na choo chake, chumba master kimoja. Hilo hapo ni jiko, pale mlango wa kutokea nje. Alafu hichi ni chumba kinatumia choo hichi, na hiki ni chumba kinatumia choo hichi hapa. Umeona eh? Safi kabisa. Karibu sana ujipatie hii nyumba. Kwa wale ambao wanataka kukaa mjini, unataka kukaa mjini, hutaki kwenda kijijini, hutaki kwenda kukaa mbali, unataka ukae hapa hapa mjini. Nyumba iko mjini kabisa. Nyumba ya bei rahisi kama hii utapata wapi Kibada hii? Umeona eh? Majirani ndo hao wamejenga vitu vya maana, magorofa na vitu vya maana kweli kweli. Umeona? Majirani wako vizuri sana. Umeona bwana eh? Karibu sana ujipatie nyumba hii ambayo iko mtaa huu jamani, mtaa wa Kishua sana. Nyumba iko njia panda kabisa. Imetazama barabara, kiwanja ni corner plot. Safi kabisa, mazingira mazuri, mazingira ya Kishua. Kutoka hapa hadi barabara ya lami kuna umbali wa kama mita chache, mita tuseme ni kilomita 1 kutoka hapa hadi barabara ya lami. Tukadirie kwa makadirio ya kilomita 1 tu unakuwa umekwisha kufika hapa kwenye hii nyumba. Mtaa ni huu, watu wamejenga, watu wanaendelea kujenga magorofa yao. Sasa na wewe njoo uishi hapa. Yes, wakati unaendelea kujipanga kwa ajili ya mansion ya baadaye, hii nyumba ya kuanzia hii hapa. Nyumba nzuri sana kama unavyoona, imepauliwa vizuri. Nyuma kule kuna nafasi, ngoja nikuoneshe kwa nyuma. Kuoneshe pia nyuma ili uweze kuona. Kule kuna sehemu unaweza ya kujenga karo la kufulia, na vile vile kuchimba chemba, kuchimba kisima cha maji, vyote vinafanyika huku nyuma. Umeona nafasi kubwa sana nyuma huku. Kwa hiyo huku unaweza ukajenga karo lako, unaweza ukaliweka kwa pale, na afu na huku ukachimba zako kisima cha maji. Halafu hapa kwenye hii kona hapa ukiunga fence hapa kwenye kona unajenga mnara wa tenki hapa. Ukijenga mnara wa tenki hapa kule juu, safi kabisa. Umeona eh? Umeme huu hapa jamani, majirani ndo hawa, majirani wazuri kabisa. Na ukitaka kupangisha nyumba kama hii kwa hapa unaweza ukapangisha kwa 700,000 mpaka 8. Kwa 700,000 mpaka 8 ukipangisha. Ukiweka furniture ndo usiseme tena, kwa kuwa mazingira haya unajua. Umeona vyumba hivi, hichi ni chumba, sebule, choo na jiko. Chumba, sebule, choo na jiko kinapangishwa kwa 350,000 maeneo haya. Sasa hii nyumba nzima utaipangisha kwa shilingi ngapi mteja wangu? Nafikiri unaweza ukaelewa. Mazingira ndio haya ya nyumba hii. Karibu sana ujipatie nyumba hii nzuri kwa bei ya kutupa.